Kakufanya nini jamani? Mwaka mzima leo tarehe 9 mwezi wa 4. Wewe Samia, wewe Kikwete, wewe Paul Makonda, huyo Lissu kafanya nini? Kama ni mahakamani aliwashinda. Mlileta polisi wa Oysterbay, mlileta polisi wa Central, mlitafuta waendesha bodaboda, mlitafuta tu mkawalipa, mkaona mmeishiwa, mkatafuta polisi wenzio wote katupa kule. Mnamtaka nini? Na acheni kumzofisha kwa dawa zenu mnazomwekea kwenye chakula. Acheni. Acheni kuweka dawa kwenye chakula cha Lissu. Wewe Paul Makonda, akili zako sio nzuri nani wewe Samia? Nyesi ni wababe. Simejeka madarakani. Sasa mnaendelea kumshikilia kwa ajili gani? Ina maana mnamuogopa sana. Ndio Mungu wenu of course. Mwacheni Tundu Lissu. Vitu mnavyofanya vya kijinga kabisa. Mumwacheni Tundu Lissu. Shetani nyewe kabisa. Yaani akili za kupewa na nani? Na Sumaye, hizo ni akili kweli? Vitu wanaojifanya kama huyu malaya mbovu shetani Ibilisi Samia Suluhu Hassan. Vitendo unavyovifanya ni vya kipumbavu, haijawahi kuonekana toka dunia imeumbwa. Ungekuwa unajitambua kichwani, usingeweka kina Abdul, wakina Sumaye, wakina Makonda. Hao ndio wawe washauri wao. Ni ujinga na ni wenda wazimu. Huo ni wenda wazimu wakina wanu. Hawa wanajua nini? Wanakupa mawazo ya kuoza ya kuoza, mkiwa pale mnaona ni sawa. Uongozi, familia ni taifa na taifa ambalo umejiweka mwenyewe madarakani bila kuchaguliwa na mtu yote. Samia, wewe ni muuaji. Sumaye anaua watu, video zake zipo. Paul Makonda mwambie go ahead nyie. Na tume yenu ya mchongo tunao tumekalia koni, hakuna mtu kubamazwa zaidi ya Samia, Kikwete, Paul Makonda, Sumaye, Abduli. Nyie wakina Kikwete, nyie ndo wakubamazwa. Achieni Tundu Lissu, kakufanya nini jamani? Mwaka mzima leo tarehe 9 mwezi wa 4. Wewe Samia, wewe Kikwete, wewe Paul Makonda, huyo Lissu kafanya nini? Kama ni mahakamani aliwashinda. Mlileta polisi wa Oysterbay, mlileta polisi wa Central, mlitafuta waendesha bodaboda, mlitafuta tu mkawalipa, mkaona mmeishiwa, mkatafuta polisi wenzio wote katupa kule. Mnamtaka nini? Na acheni kumzofisha kwa dawa zenu mnazomwekea kwenye chakula. Acheni. Acheni kuweka dawa kwenye chakula cha Lissu. Wewe Paul Makonda, akili zako sio nzuri nani wewe Samia? Nyesi ni wababe. Simejeka madarakani. Sasa mnaendelea kumshikilia kwa ajili gani? Ina maana mnamuogopa sana. Ndio Mungu wenu of course. Mwacheni Tundu Lissu. Vitu mnavyofanya vya kijinga kabisa. Mumwacheni Tundu Lissu. Shetani nyewe kabisa. Yaani akili za kupewa na nani? Na Sumaye, hizo ni akili kweli? Mumwachie Malisa jamani. Sumaye anawapa akili kwamba tumue huyu Malisa ili aongelewe mpaka aongelewe hapo katikati tulikuwa tumefanya kitu fulani. Hizi hizo ni akili au ni matope? Mumuue Malisa ili mpate faida gani au mpate kitu gani? Mpeni dawa Malisa na mwachie baba wa watu. Upumbavu wenu wa kuua watu muache. Wewe Samia, wewe acha tabia zako za kuua watu. Wewe Kikwete, tabia zenu acheni. Huo ni upumbavu na ujinga kabisa. Kwani msiue vitoto vyenu hivyo? Si mna vitoto hivyo? Vijukuu, uweni vijukuu vyenu hivyo mbwanye. Acheni tabia zenu za kipumbavu. Mwacheni mzee Malisa. Mwachieni haraka, pole pole. Leo una plani kumpeleka Polepole nini? Zanzibar, wewe Paul Makonda. Mnaambizana kabisa na kina Sumaye. Kabisa kwamba tumpeleke nani? Polepole si wapi?
Huo ni usenge, tena ni usenge wa hali ya juu. Acheni tabia zenu za kiboya, upumbavu wenu muache. Hizo ni akili za mavi kabisa kuoza. Polepole na baba na Anania na mama yake, soda na mama yake, ana mke, ana watoto. Yani you don't think something like that. Na kuuliza pole nani wewe Paul Makonda, ingekuwa ndivyo vitoto vyako hapa nyumbani, tuna vitoto vitatu hivyo vichoko na hicho kimara kimoja, ingekuwa ndivyo vitoto ingekuwaje? Mbona mnafanya vitu vya kijinga sana? Leo tumpeleke wapi, tumpeleke wapi, sijui tumpeleke wapi, sijui nakuwaje, kila sehemu anajua. Mimi hata mumuweke wapi mtu yoyote, satellite zangu hazizimwi kiboya, hata mseme mnampeleka wapi. Huo ni upuuzi wa hali ya juu kabisa. Muache tabia zenu na mawazo yenu ya kuoza, muache. Kajificha huyo nani Mafere sasa hivi, kakuachia wewe msala, alafu unaweza mpeleke Zanzibar. Kwa nini usimtafute mama yake ukampa mtoto wake, bwana mwanao huyu hapo. Aya, una mke, haya mume wako huyu hapo, tumekaa naye tumemchoka. Kwa nini mnafanya vitu vya nonsense? Taifa la hovyo kabisa. Kitu alichofanya Samia kuongea vile kwa taifa tulizopo sisi huku leo, angekuwa ameshajiuzuru muda mrefu. Angekuja analia, anapiga magoti, ni fedheha ya hali ya juu. Samia kuanza kuongea hata mafuta ajui, hata hela ajui ni kiasi gani, na bado anaandikiwa na bado anakosea. Kuna kilango namna hiyo, taifa litaacha kudaiwa bilioni 110 na kitu trilioni. Taifa litaacha kudaiwa, mtu asiyejua hata hela inaenda vipi, hata mafuta yanauzwa vipi. Taifa bado litaenda mpaka trilioni 200 mpaka trilioni sijui matitititi kibao. Hilo ni kiranza. Alafu Samia ana matatizo ya nini? Ya ukichaa. Ana ugonjwa wa kusahau Samia. Ana ugonjwa wa kusahau, ukijumlisha ukimwi, ukijumlisha kaswende, ukijumlisha gono, ukijumlisha makasa, makaswida yote umo yamejambana umo. Ukijumlisha ni bwana Kikwete je, ndio hivyo maukimwi maninyani yote akili zao zimebuma. Ukija hili ni Paul Makonda yenyewe ndio linapigwa miti na Kenani, yani havieleweki. Ukija ni Abduli ndio linapiga na miti na hili ni Sumai, yani vyote akili ni pa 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 pa. Ndiyo maana wanafanya vitu visivyoeleweka. Hebu fikirieni mtu mwenye akili timamu. Unachukua mawazo ya Sumai ambaye hajawahi kukaa kwenye siasa akajua mambo yanaenda hivi yanaenda hivi. Yuko kwenye tisi tuko salama taifa. Yaani ujue kwamba ni wapumbavu. Wanaenda kuua huyu, wanaua huyu, wanaua huyu, wanaua huyu, wanaua huyu. Wakisikia huko wanaenda huko na yaani oh mama God God. Ndio maana wanapata stress ambazo hataziishi. Samia jana anafika nyumbani anavua nguo mbele ya mwanae. Mnaona alivyokuwa chizi. Anasahula lile la juu, analisahula kanitupa kule. Anavua vile vinguo, anaanza kulia anajikwa bobo poja, nimeshazirika kila siku barani mimi nimekuaje, nimetoka Zanzibar kwenye dua. Dua gani? Umelala juu makaburi, tena makaburi yenyewe mapi? Lakini wapi? Wewe ni fungu la kukosa Samia, wewe ni fungu la kukosa na kujiweka kote huko Ikulu, lakini una stress ambazo hakuna binadamu yoyote anayo kwa ajili ya mambo yako ya kuua watu. Akili za kuambiwa changanya na zako, ukaambiwa ukaue Watanganyika. Kachukua jeshi kwa nani? Kwa Museveni. Chukua Wazanzibari, Watanganyika peke Zanzibar kwa walinde Zanzibar, Wazanzibar ambieni waje uwe Tanganyika. Na wewe ukaambia go ahead, jazeni maiti barabarani na Kikwete wako Yoda akina Paul Makonda. Leo nani anayepata shida na kuweweseka? Umeshatoa mapesa na mapesa na mapesa na matrilioni na matrilioni na mabilioni na mabilioni na mabilioni na mabilioni na mabilioni na matrilioni na matrilioni kwa ajili ya hii kesi, lakini bado inakubamaza. Bado ulali, huamki, hunyi, hujambi, hupumui, ke pressure, vitu uko juu. Usingeua hayo mambo yote asingekuwepo, lakini mauaji uliofanya kwa Watanganyika ndio amekufikisha hapo ulipo. Usingefanya mauaji, Hayo yote yasingekuwepo. Suliyataka. Wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Ulitaka cha uvunguni umekipata. Shetani. Mwachie haraka sana jamani. Pole pole mumwachie, na Tundu Lissu mumwachie, na mateka wote mlioweka kwenye maandaki muachie. Nyie hamko juu ya sheria, na waambieni kitawaramba. Hamko juu ya sheria, mtanyongwa hadharani mnajiona. Mtakuja mnyongwe hadharani mnajiona. Waachieni Watanganyika mliowakamata kinyume na sheria. Pole pole Tundu Lissu na Watanganyika wote ambao wameweka wahadaki maandakini muachie. Mmejiweka madarakani, mnaendeleaje kuendelea kuwashikilia watu wa namna hiyo? Na muache kabisa kumpa Tundu Lissu madawa kwenye chakula ya kumzofisha. Muache. Watanganyika, mwekeni pesa zenu. Bomu langu liko pale pale kwa hawa jamaa. Bomu langu liko pale pale kwa hawa jamaa. Nawaambieni ukweli. Angela, wewe mpumbavu kabisa, mjinga. Samia mnaenda kumwapisha Angela kivipi? Huyo Angela Kizigha mnaenda bungeni kumwapisha like how? Na spika kabisa na lile bichwa lake kama vile shetani. Bichwa la spika kama vile panyabuku. Kabisa, mnapisha mtu mzima ovyo hapo. Ngojeni niwaambieni. Bomu mnakuja kuwabomokea wapenzi wangu wa Tanzania, wapenzi wa Tanzania, wekeni pesa zenu. Hakuna kwamba lisemalo lipo, lipo. Kuna kwamba lisemalo lipo kama lipo na kungoja. No, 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 no. Haliwangoji, lipo. Lipo. Na nitalibomoa very very soon. Na waambieni hawa kenge watakimbia nchi, wanajiona hivi. Wazima wazima. I'm telling you for real. Kimbunga cha maandamano Free Tundu Lissu kiko pale pale. Ndugu wa Tanganyika, hilo ni jukumu lako wewe na mimi. Kila siku tunasema kwamba unajua, najua kwamba kila mtu, mimi sio Chadema, I've been saying that for a long time. Lakini ninawakubali Chadema vibaya. CCM imeshakosa mwelekeo kabisa. Yaani ukisikia ni makapi, makapi unajua kule kwetu kuna zile ndizi. Ndizi ukizikamua, unakamua nini? Wanaita nini zile? Unakamua. Alafu yale machicha machicha yale unatupa. Yale machicha unaotupa yale, yani yale unao nini unakamua mnakunywa zile pombe nini? Sio mtoli nini? Inaitwa kwa Kiswahili, Mungu wangu, Kiswahili kinanipiga kushoto kabisa. Ile unaokunywa ile kama juisi ile maji ya ndizi. Sasa kuna yale makapi makapi yake yale. Yale makapi yake wakiyatupa ndio siseme ishatupwa. Yaani ishatupwa kabisa ipo. Mimi Chadema naikubali vibaya. Vibaya. Mimi sio Chadema lakini naikubali vibaya mno. Iko real. Na iko kabisa kwa haki, iko na Tanganyika kabisa. Kabisa. Mimi chama ambacho nimesema kwamba tunakitengeneza kinaitwa Tanganyika One. Hicho ni chama ambacho nimekianzisha mimi, kinaitwa Tanganyika One na kitaendelea kuwepo, na tutaanza kuchagua rais, atakuja kuwa rais nani katika chama chetu na nini, watu watachagua, wabunge wamo watakuwepo, madiwani, hivyo yani mkae mnajua. Lakini ambacho ningesema kwamba CCM ni makapi. Yaani makapi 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 kweli. Kenge wewe Samia kumanyoko kabisa. Wamemweka bungeni, Samia kamweka bungeni Angela Kizigha kwa ajili ya Tulia Ackson. Angela Kizigha kawekwa bungeni kwa ajili ya Tulia Ackson. Tulia umekuwa akimtafuta mtu anakwepa kwepa. Tulia alitakiwa kuuawa kabla kuuawa wale wabunge wawili na watatu pamoja na Lukuvi na wengine hapo katikati. Na mwingine hospitali kwa ghafla bla bla bla. Walimtaka sana na ni wametoka kipindi cha nyumba wanamtaka sana Tulia Ackson. Lakini Tulia ni mtu ambaye yuko low sana, ni sio mtu wa kumpata. Ni mtu anajua mtandao na wajua wametoa kiti cha nani wakanidanganya tanipa kitu kingine wamedanganya hivi. Kwa hiyo ni mtu anawakimbia kimbia na wajua. Anawakimbia kimbia. Kwa hiyo Angela Kizigha kawekwa pale kwa ajili ya kumuua Tulia Ackson, ndio wanayemtaka.
Ndio Samia akamweka pale Paul Makonda, Kikwete, Abduli Sumai ndo amemchomeka kaa pale. Kama nilivyowaambia pia wanataka kumpa uwaziri. Wamemweka hapo geresha geresha kama mbunge, lakini wanataka mpanishe haraka haraka awe waziri. Ndio hivyo mipango ya muuaji Samia, muuaji Suluhu, muuaji Hassan. Kitu kingine, wabunge. Huyo Angela Kizigha kaweko mo kwa ajili ya wabunge. Kuna wabunge wengi sana ambao hawataki kumsikia Samia hata kumuona. Hawataki hata kumuona. Ndio maana wamemsogeza hapo nani? Angela Kizigha ambaye ni mtandao, ni liuaji, lifisadi kwa ajili ya kuua wabunge haraka haraka. Mnajua kuchinjana, na wanakuambia kipindi hiki ndio kipindi kitamu ambacho wananchi wanacheka cheka ovyo, mtu akiuawa ni kuwabamaza. Kwa hiyo nenda pale angalia tu wote uende pam pam pam, ni kuchinja kaka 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 kaka. Huyo ni nani? Kikwete ambaye ndo go ahead, ndo mtu ambaye anaambia yeye ndo nini, yale ni mashine yake tu madogo madogo. Paul Makonda, Samia, Wanu, Abdul Sumai ndio chanzo cha kumsogeza Angela Kizigha bungeni kwa ajili ya kuwaua wabunge ambao hawamkubali Samia Suluhu Hassan. Wamepata taarifa wabunge wengi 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 hawataki hata kumsikia Samia, na ndio mwanzo wa kumchagua huyo nani, Angela Kizigha aende bungeni, lakini anategemewa kupandishwa cheo kuwa nani, waziri. Si mnanielewa? Wauaji na mbinu zao za kiboya ndio hizo za kisenge. Asanteni. Wamemkalia vikao Heche, mbona wamemkalia vikao ni Paul Makonda, Samia, Abduli Sumai, Angela Kizigha, Wanu. Wamemkalia sana Heche vikao kwa ajili ya nini? Maandamano. Tungeomba maandamano yaanze wiki ijayo, kama ni kuanzia Jumatatu na kuendelea. Maandamano yaanze mapema sana iwezekanavyo, ndugu zanguni. Lissu ameshikiliwa polepole, ameshikiliwa. What the fuck, what is that? Maandamano yaendelee. Na mmemkalia hivyo, kama mnavyojua niliwashawaambia kwamba Heche alishafunguliwa kesi ya uhaini. Walibumba bumba wakaokota okota vitu vitu toka kipindi kile alivyokuwa anataka kwenda kumzika yule nani, rais wa Kenya. Walichukua chukua kuanzia pale wakamnyang'anya mpaka pasipoti yake. Kwa hiyo walichukua chukua uongo uongo wakaunganisha unganisha mabaki baki unganisha unganisha, eti ndio uhaini. Wajinga vilanza hao. Kwa hiyo ndugu zanguni, Chadema sasa hivi wanatafutwa kuanzia Heche na Chadema wake wote viongozi wanatafutwa, na jana ndio kikao kilikuwa hicho. Samia, Angela Kizigha, yani wale wale wauaji, matapeli, mafisadi ambao wanatakiwa kuwa jela ndio walikuwa wanamkalia Heche kikao pamoja na wanachadema wote. Habari ndio hiyo ndugu zangu. Ambapo mimi ndugu yenu sijachoka kwa kublokiwa akaunti 120. 120. Msichoke wapenzi wangu. Yaani wanasema never ever ever give up. Timiza malengo, maisha yaendelee. Usikate tamaa pia ukiwa duniani hai. Ukipigania kitu kipiganie kwa moyo mmoja bila kukata tamaa. Kuna mwingine angekuwa kama mimi, angekuwa ameshakata tamaa, jamani, this is too much, this is too much. Unakuta inaenda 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 inakatishwa. Najua nimewashika pabaya, najua mimi ndio kiboko ya Samia, mimi ndio kiboko ya Abdul. Ukija kwa Makonda, ukija Kikwete, mimi ni kirusi, ni kiboko. Wakina Sumai wanalijua hilo, they know me well. Mimi najua vitu vyao vyote, hata kama wanalala wanafanya vitu gani najua. Sasa wataniambia nini? Na ndio maana mnaona akaunti zangu zina bamanzwa, bamanzwa. Mi bamanzo ipo, I don't say that si bamanzwi, akaunti zangu zimebamanzwa. Na naombeni mtayarishe nani? Mtayarishe nini? Kombe langu mnikabidhi. Mimi ni mtu nabamanzua akaunti zimefika 120. Ninajua toka mtandao wa TikTok, wa Instagram, wa Twitter and everywhere. Sidhani kuna mtu alishawahi kublokiwa akaunti 120. Hayupo, nawaambieni ukweli. Mimi hiyo namba ninapewa kabisa. Tena mnipe kombe langu. Namba 1 mimi, namba 2 mimi, namba 3 mimi. Yaani hapo namaanisha gold, silver, blonde.
Hizo ukienda Olympic ni vitu ambavyo anatoa. Namba moja anapewa gold, wa pili anapewa silver, wa tatu anapewa nini? Blonde. Lakini niko umo umo ni mimi peke yangu kwa five, kwa nani? Kwa tano bora. Yaani moja mimi, mbili mimi, tatu mimi, nne mimi, tano mimi. Kuanzia huko nyuma ndio watafuata wengine. Si mwana understand? Yaani mimi ni 1 to 100. A to Z. Yaani mimi ni full, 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 full. Mimi ni, yani mimi huko Ikulu mama yangu, mimi ndio kirusi chao. I'm telling you that, yani no doubt. Akaunti 120, ya 120 imeblokiwa asubuhi asubuhi saa 11. Saa 11 hii ni saa 6 mchana. Hii kapimitwa popo popo popo, nikasema lakini japo kwa bado na TikTok zingine mbele ninazo, yes of course. Zitafuteni mkibamaza nafungua. Ile ambayo mnaibamaza leo nafungua nyingine. Mimi ukibamaza muda usikutaka kufungua muda ulikuwa na usingizi usingizi bwana. Nikaangalia nikawacheki nikasema okay, I got you. Na pale nilikuwa nina post kitu. Mimi kila dakika niko hewani. Wakabamaza, kubamaza nikasema okay, thank you so much. Hakuna chenye kitakachorudisha nyuma. Na mimi ndio moto unazidi, lakini 9 10. Bom lenu Jakaya na familia yako, Samia na familia yako, mjiandae kuhama Tanganyika. Watanganyika nimeshawaambia wasipohama Tanganyika mtanivua vyeo vyangu vyote. Mimi si unajua na nyota 10 huku na huku. Na nyota 10 eti. Kwa hiyo nyota 10 zangu zote mzinyofue pa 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 pa. Ba. Na msitupape chooni mkiflash. Unajua chooni ukiflash bwana kitu kionekani. Hata ukichungulia hivi huoni chochote. That I can say, lakini nawapenda Watanganyika wote. I will fight for you. I will die for my country. I will die for my people. Na wahakikishia sitakufa mpaka Mwenyezi Mungu anarudi. Wataondoka wao, tutabaki sisi tuna hela hela. Najua Mwenyezi Mungu bana na mapigo makubwa. Mwenyezi Mungu hajalala, I'm telling you guys. Lakini bomu nililonao kwa hawa watu pamoja na Paul Makonda, ndugu zangu, sio bomu, ni shida. Naweza mkaona Kikwete alikuwa ni rais wa nchi. Mwanamke wake Salima Kikwete alikuwa ni first lady. Watoto wake walikuwa ni watoto wako nyuma huko na wamechuma vibaya sana. Kikwete katoka, mke huyo Kirandage ambaye akiingia bungeni hajui anaongea mbele au anarudi nyuma, kajiweka ubunge pale. Na Rose navo waume, yale makofi ya kupigiwa nani Majaliwa, yale makofi ya kupigiwa Majaliwa, akaambiwa ka switch ili tumsikie. Wanataka kigusa chochote tu, atakayojua kigusa kidogo tu, na bado wameanza kumfuatilia Majaliwa. Majaliwa, Majaliwa, mumwambie kabisa kuna mtutu mtutu ambao unafukuta fukuta sana tu. Kwa nini huyu anapendwa sana? Kila kienda tu, hata nikisema mimi na Kikwete nikae naye pale, nikitambulishwa hii mimi, akitambulishwa makofi juu. Jamani, kupendwa ni raha. Vitendo wananchi wanaona kwamba huyu, na bado kaachia ngazi mwenyewe, kaambia this is, siwezi kuwa kwenye party ya watu ambao ni majangili. Kaka kushoto, yaani katoka kakaa pembeni, aangalie mnaendesha vipi nini. Yaani huyu ni mtu ambao wow, very big up sana. Nampenda sana Majaliwa, Majaliwa. Kassim Majaliwa, yes. Ukija Lizwa ndio hivi kajiweka pale. Na bado Kikwete akaja jimbo la yule na jimbo la yule na jimbo la yule na jimbo la yule. Mimi ndio nawaambia hawataki kabisa kuwa na mwenza wa kuwakofea. Atapita free huyo Salima na Ridhiwani watapita free. Wanachumia matumbo yao tu miaka yote, matumbo yao, matumbo yao, matumbo yao. Ndugu zangu, ni muda wa kuingia barabarani. Kimbunga cha free free Tundu Lissu. Uzi mwenzangu akawa kwenye kikao. Wakina Samia walikuwa kwenye kikao baada ya kusikia Mr. Heche amesema kwamba kuna nini? Kuna maandamano ya msuli msuli ya kikao kilifanyika saa 6 za usiku mpaka saa 9.
Wakina Sumaye, wakina Abdullah, wakina Paul Makonda wako mama yangu, tutaanzia wapi? Ni nini hiki? Why, why, why? Si mnanielewa? Paul Makonda, Abdul, Sumaye, wakina Samia, si wakina nani, wakina nani, wamekaa wakina wanu wanatoa macho kama vimpuru. Yaani wanakuambia kuanzia saa 6 mpaka saa 9 za usiku hakuna chochote walichokiongea. Unajua kwamba pumzi kukata. Pawa, pawa, pawa imekata nka. Pumzi imekata, kila mtu anasema unalo. Hapana. Ni nini hiki? Tumeisha. Nini jamani? Tumewabamaza bado. Ngojeni niwaambieni. Nyie hamna akili. Hamna akili kabisa. Fikiria mmejiweka madarakani. Lissu mnaendelea kumshikilia wakazi gani? Nyie ndo wachochezi. Samia wewe ndo mchochezi na Kikwete nyie ndo wachochezi. Lissu yani ukifikiria kabisa kwamba okay, tunamshika laka. Kwa nini? Kwa nini mmemshika Lissu? Kwa sababu gani? Anakosa gani? Amefanya nini? Kwamba okay, Lissu amekosea hapa au anakosa hili, mmempeleka mpaka mahakamani. Mmeleta maguju yenu polisi wa kila design, au wajui polisi wajibu, yani wanakuja pale mpaka mmewaficha wasionekane, lakini wote kawagaragaza. Maswali yake kawagaragaza, ajui aongee nini, nimeshasahau, sijui nianzie wapi. Oh. Sasa bado mnamshika kwa ajili gani? Samia wewe na Kikwete, Paul Makonda, nyie wakina Abdul mnamshika Lissu ili afanye nini? Afanye nini? Seriously, yule Lissu ni mkubwa sana. Lissu ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa tena. Yule ni mgombea wa urais wa chama cha upinzani na ambacho ni chama namba 1 sasa hivi. Chama kikuu namba 1 cha Tanzania, Chadema. Yule ndio mgombea wao. Wewe unamshika tu kama hivi unakaa naye. Haya yote mnayoona haya ni nyie, Samia, wewe Kikwete, wewe Abdul, Paul Makonda, wewe Sumaye. Huyu mtu mkimwachia, kuna vitu ambavyo mnakuwa mnajitafutia balaa wenyewe. Oh. Tumesema maandamano sasa hivi mnatoa macho kama mjusi aliyebana mlango. Kisulisuli cha maandamano cha Free Tundu Lissu. Vikao vinafanyika, havieleweki, hamjui munana onge nini, hamjui aonge nini, mnasema nani? Una swali wewe? Sina. Wewe mimi nimebaki natoa macho. Wanakwambia tumeua maraki kwa maelfu. Wenyewe wanajua ni makumi. Tumeua mamia kwa malaki kwa maelfu Tanzania. Sasa ni nini hiki jamani? Maandamano yafanyike haraka sana ndani ya wiki ijayo tafadhalini. Msuri msuri. Kimbunga kimbunga cha Free Tundu Lissu. Wanasema mtaka cha uvunguni charity ainame. Huyu kwa nini msimwachie Lissu? Yaani hata yeye akilini mwenu kabisa mkikaa hivi. Lissu ni mmoja. Ni mmoja, lakini taasisi na watu wanaomzunguka Lissu ni Watanganyika zaidi ya milioni 60. Na wanampenda vibaya. Mimi nimekuwa nikiongea na wana CCM kibao, wanampenda Lissu vibaya. Yaani wanakuambia tunajua huyu kichaa Samia sijui kichaa, hata kama kichaa kimempanda, hata kama na nini wanasema nini? Ana vile vya kudondoka. Kinini kifafa, hata kama na kifafa, kifafa chake kimepeleka kubaya kwa Lissu. Na kwa nini wanamuogopa Lissu? Yaani ukisikia jembe, yaani unajua vile ambavyo mnamshikilia ndio watu wajue kwa nini wanamuogopa. It means huyu ana kitu. Na ndio mnazidi kufanya watu wanazidi kumpenda, wanazidi kumpenda, wanazidi kumpenda. Hata aliyekuwa hampendi. Mimi wana CCM hivi au wana UVCCM kibao wamejaa DM kibao. Wananiambia Rachel, huyu mwanamke tumeshamchoka, hatutaki hata kumsikia. Yaani hata kuja kusikia amekufa ndio tutafanya sherehe kusema kweli. Tumechoka kila siku hili hili hili. Yaani mnajua kesho ni kama jana. Nikasema hicho ndicho kilichosababisha mimi nikajingatuka. Kujipa pressure moyo kazi gani?
Unamsikilizia, unajua labda kesho ni bere, kesho linakuja lingine, unakaa baada ya msaa huu, kesho kutwa ni siku akija kwa tofauti, akija anaongeza. Yaani ni stress tu CCM huko. Ni stress, wanakuambia yani wote ni viruerue tu. Akili zao ziko hivi kwa sababu ya Samia. Sasa kwa nini mnajipa pressure? Na kati Chadema pale mnakaa safi, muru wa roho safi kabisa. Ukija kwenye Tanganyika wani, chama chetu cha Tanganyika wani, yani hakuna stress. Kwa nini mjipe stress kwa ajili ya Samia au kwa ajili ya Kikwete? Nao wao wameshikilia wao na familia zao hivi. Fikiria. Fikiria. Unaweza mkaona Kikwete alikuwa ni rais wa nchi. Mwanamke wake Salima Kikwete alikuwa ni first lady. Watoto wake walikuwa ni watoto wako nyuma huko. Na wamechuma vibaya sana. Kikwete katoka, mke huyo Kirandage ambaye akiingia bungeni hajui anaongea mbele au anarudi nyuma. Kajiweka ubunge pale. Na Rose navo waume, yale makofi ya kupigiwa nani Majaliwa, yale makofi ya kupigiwa Majaliwa, akaambiwa ka switch ili tumsikie. Wanataka kigusa chochote tu, atakayojua kigusa kidogo tu. Na bado wameanza kumfuatilia Majaliwa. Majaliwa, Majaliwa, mumwambie kabisa kuna mtutu mtutu ambao unafukuta fukuta sana tu. Kwa nini huyu anapendwa sana? Kila kienda tu, hata nikisema mimi na Kikwete nikae naye pale, nikitambulishwa hii mimi, akitambulishwa makofi juu. Jamani, kupendwa ni raha. Vitendo wananchi wanaona kwamba huyu, na bado kaachia ngazi mwenyewe, kaambia this is, siwezi kuwa kwenye party ya watu ambao ni majangili. Kaka kushoto, yani katoka kakaa pembeni, aangalie mnaendesha vipi nini. Yaani huyu ni mtu ambao wow, very big up sana. Nampenda sana Majaliwa, Majaliwa. Kassim Majaliwa, yes. Ukija Lizwa ndio hivi kajiweka pale. Na bado Kikwete akaja jimbo la yule na jimbo la yule na jimbo la yule na jimbo la yule. Mimi ndio nawaambia hawataki kabisa kuwa na mwenza wa kuwakofea. Atapita free huyo Salima na Ridhiwani watapita free. Wanachumia matumbo yao tu miaka yote, matumbo yao, matumbo yao, matumbo yao. Ndugu zangu, ni muda wa kuingia barabarani. Kimbunga cha free free Tundu Lissu. Lakini pia jamani, kuhusu Polepole. Polepole Paul Makonda anataka mpeleke Pemba ama Zanzibar. Pemba ama Zanzibar. Jumanne ama Jumatano ya wiki ijayo. Wanataka wampeleke wapi? Zanzibar Polepole. Pemba ama Zanzibar. Unguja. Si ndio Unguja kind? Si ndio Pemba? Pemba ama Zanzibar. So ulinzi utakuwa ni mkali sana. Wanataka wampeleke huko Jumanne ama Jumatano. Polepole anataka apelekwe Zanzibar ama Pemba. Sasa ngoja nikwambie nani wewe Paul Makonda. Hapo Zanzibar na Pemba mnakotaka kumpeleka Polepole, akafanye kazi gani? Yani nyie mnapenda tu watu wakae tu sehemu moja tu, mwaweke tu hivi. Kwa nini nyie ndio mnatafutaga shida zote hizi? Kwa nini msiwaachie hawa watu? Yaani kwa nini msiwaachie? Yaani simple and clear. Taifa asilimia 80, asilimia tuko wananisha dhamia ya nani? Asilimia 60. Milioni 60. Wanaumizwa na hivi vitu, kwa nini msiachie? Mkaona okay, tumewachia tuone mambo yanaenda vipi. Okay, wafungwa wengine baadhi ambako nani tumewachia. Hao tumewachia. Yaani kwa nini mnapenda hizi sekeseke na nyinyi wenyewe mnajipa pressure? Mnajipa pressure, mnajipa mawazo, si tufanyeje, si tupeleke wapi, si nini, bado watu wapo wa kumlenda, tuwalipe. Yaani vitu heka heka za ajabu. Acheni hivi vitu na muacheni wewe nani? Paul Makonda, wewe Samia, Kikwete, Abduli, muacheni hawa watu. Lissu muacheni na nani na Polepole. Vitu mnavyofanya sivyo. Sivyo. Lakini hata kusema mpeleke wapi, sehemu mtakapo mpeleka mpaka nyumba, nitakuja niwaambie. Yaani mpaka nyumba mtakao sema mumpeleke, iwe ni Pemba ama Zanzibar, hadi nyumba mtakao mpeleka nitawaletea hapo Instagram. Nitawaletea Instagram, Facebook, TikTok, nitawaletea. Chalamila, Chalamila, Chalamila. Drama zako za kipumbavu, drama zako za kiboya, uwache na bichwa lako kama kenge zako huko makende kumamako. Unaingia kwa watu wa Mungu, unaweka vitu vya kijinga kijinga kwa drama zako za kipumbavu na bichwa lako kama mapumbu yako. Chalamila, nakupa uoni. Hizo drama zenu za kiboya uache. Nakwambia tena wewe Chalamila, siku nikikukamata hilo bichwa lako kama kengera, nitalibonyoza bonyoza hivi pam pam pam. Nitalipiga makwezi sana hilo libichwa. Unalibichwa limekaa nyuma, nywele hakuna, kata kwanza hicho nywele na huu unavaa hata kofia. Au kapande nywele, libichwa limekaa hovyo. Shetani mkubwa wewe. Nyie ndio wauaji, na usitake kuingia kwamba kuongea vitu ambavyo havipo. Nyie ndio wauaji na watekaji. Wewe na kina Samia. Kwa ajili kubonyeza bonyeza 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 vitu, mnatafuta vitu vitafu na huku kuna huku. Acha upumbavu wewe Chalamila kumanyoko. I wish Chalamila nikukamate, nikupige. Yaani I wish tena nitakupiga na nini? Nitakupiga na bapa la nani? Bapa la bunduki lile. Takutandika nalo pam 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 na kupiga mikwezi po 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 hilo bichwa lako. Nyoko. Wewe uko nao wakitekeja kina Paul Makonda na kina Samia au auaji wakina Kikwete. Mnafanya drama zenu, umekuja na drama hizo za kwamba watu wauane. Watu wameuana, afu ulikuwa mjinga, ulikuwa mpumbavu, kaja tena, oh mimi naogopa zisije. Acheni upumbavu wenu. Nyie sio viongozi, nyie ni magaidi. Acheni upumbavu wenu wa kipumbavu. Chalamila, nakupa uoni kama mtoto mwanza nikamnya hata leo. Ukome ukomazike na drama zako za kipumbavu. Kumanyoko wewe, shetani kabisa. Hata watoto wako wanakuona kama tahira. Ni baba gani kila siku na mambo ya kipumbavu? Mkuu wa mkoa my ass. Wewe nani aliyekuchagua kama mkuu wa mkoa? Wewe si ni takataka kama matakataka wengine. Shetani ibilisi kumara mama yako kabisa, Chalamila kumanyoko. Na huyo malaya wenu mbovu Samia, huyo malaya wenu mbovu na Kikwete, huyo msenge baridi. Msubiri mabomu yenu. Hapo ndio utajua marage kama sio chakula kumanyoko. Pia kuhusu Lissu jamani. Nafikiri jana ameona Mr. Heche amekutana na baba mmoja, yani watu wa Chadema Wamekutana na yule nini katoa switch gani, wamemuomba aende kumuona jela, aende kumuona Segerea au jela Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa ngojeni wao wamevo plani sasa, mtacheka au mtashangaa. Wameplani yule baba ni kweli ataenda kumuona jela Lissu, lakini akiondoka ndo wanataka wamwanzie Lissu hapo. Wanakwambia wanataka wambamanze wanavyojua wao. Yule baba akimwona yuko safi, akienda kumwona jela atakuwa yuko vizuri tu. Na wakati yani kwa sasa hivi anamtreat kwa hizi siku mbili tatu, yani ajione kama yuko safi, lakini hapo nyuma alikuwa anamnyanyasa vibaya. Ndio. Kwa hiyo wanataka huyu mwakilishi ambao ameombwa na kina Mheshimiwa Heche chama cha Chadema, akiondoka ndio wanataka mbamaze sasa Lissu. Ule mpango wao kama nilivyokuwa nimewaambia kwamba wanataka mpeleke, wakipeleka mahakamani watapunguza gari ile, yale ilikuwa ni nani, lilikuwa ni wazo la Paul Makonda na alikuwa imeshapitishwa mpaka na Samia. Watapunguza gari za kumpeleka mahakamani, halafu zitatokea gari huko kama majangili au kama majambazi waende kumshuti, yani Makonda anachotaka wamshuti kichwani pa, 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 za kutosha. Halafu wale ambao wanasindikiza watapigwa bullet fake, na wale watakaosindikiza msafara ni deal ambayo walikuwa wamefanya na nani? Na mkuu wa magereza. Watachukua wasindikizaji fake, watawabisha nguo tu. Wale magaidi watavaa nguo za magereza. Umeona, watavaa nguo za polisi wa magereza wale, sijui ni polisi wa magereza, hizo ndio watavaa. Kwa Sababu wale ndio wanasindikizaga wafungwa. Kwa hiyo wale watapewa uniform, na uniform hizo anazitoa Angela Kizigha, atawapa wale wavae, waende wamshuti Lissu, na wale wengine watakuwa kwenye gari watakuwa wamevaa hizo nani za magereza, ionekane kwamba ni wa magereza wanaomsindikiza Lissu, na watavaa wengine. Unajua wale Wazanzibari wanavaa na jifichega uso, watajivaa kama jifiche fiche fulani, lakini ule mpango wameucancel, sababu nimeshaongelea, wameucancel, wanatafuta plan B. Plan B ndo wanasubiri kwamba akiondoka huyo ambaye ataenda kumuona Lissu, ambao wakina Mwecho wamemuomba akamwangalie Lissu jela, akiondoka wana kitu wanakwambia tunataka tubamanze kisawa sawa. Kwa hiyo ambacho ningeomba maandamano yawe ya kutosha sana sana. Lakini pia jamani, kuhusu Polepole, Paul Makonda anataka mpeleke Pemba ama Zanzibar. Pemba ama Zanzibar, Jumanne ama Jumatano ya wiki ijayo. Wanataka wampeleke wapi? Zanzibar Polepole. Pemba ama Zanzibar? Unguja, si ndio? Unguja kind, si ndio? Pemba. Pemba ama Zanzibar. So ulinzi utakuwa ni mkali sana, wanataka wampeleke huko Jumanne ama Jumatano. Polepole anataka apelekwe Zanzibar ama Pemba. Sasa ngoja nikwambie nani wewe Paul Makonda, hapo Zanzibar na Pemba mnakotaka kumpeleka Polepole akafanye kazi gani? Yani nyie mnapenda tu watu akae tu sehemu moja tu, mwaweke tu hivi. Kwa nini nyie ndio mnatafutaga shida zote hizi? Kwa nini msiwaachie hawa watu? Yaani kwa nini msiwaachie? Yaani simple and clear. Taifa asilimia 80, asilimia tuko wananisha ya nani? Asilimia 60, milioni 60 wanaumizwa na hivi vitu. Kwa nini msiachie? Mkaona okay, tumewachia tuone mambo yanaenda vipi. Okay, wafungwa wengine baadhi ambako nani tumewachia, hao tumewachia. Yaani kwa nini mnapenda hizi sekeseke na wenyewe mnajipa pressure? Mnajipa pressure, mnajipa mawazo, si tufanyeje, si tupeleke wapi, si nini, bado watu wapo wa kumlenda, tuwalipe. Yaani vitu heka heka za ajabu. Acheni hivi vitu na muacheni wewe nani Paul Makonda, wewe Samia, Kikwete, Abduli, muacheni hawa watu. Lissu muacheni na nini na Polepole. Vitu mnavyofanya sivyo. Sivyo. Lakini hata kusema mpeleke wapi, sehemu mtakapo mpeleka mpaka nyumba, nitakuja niwaambie. Yaani mpaka nyumba mtakao sema mumpeleke, iwe ni Pemba ama Zanzibar, hadi nyumba mtakao mpeleka nitawaletea hapo Instagram. Nitawaletea Instagram, Facebook, TikTok, nitawaletea.